Baba akirudi usiku kazini kashalewa. Unamfungulia geti, unaingia ndani, unamwekea pale chakula anakula. Muda mwingine baba anaanza kushika, anakwambia njoo, ingia chumbani kwangu. Sana maana nishikeshike maziwa. Maana nishike nikianza kuinama kupiga deki. Mwisho wa siku baba akisafiri, anaacha pale hela anaachia naye. Mwanae yule wa kiume mkubwa naye ananitaka. Ukipika chakula anakitia kidole kuna hotpot. Au saa nyingine unaweza kukuta kabisa ndani umefunga mlango, mnajikuta ndani mmelala watu wawili. Sasa juzi huyu kaka kaingia jengeaje humu ndani? Mimi nilikuwa nimechoka kusema kweli, aliniomba nyumba. Nikamwambia nimechoka, afu kwa sasa hivi siona bado mtoto yuko macho. Subiri tutapoamka hata asubuhi, hata saa 11, hata saa 10, saa 10 hivi nitakupa. Akawa haelewi.
Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Tiki TV, mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Hii ni exclusive interview kutoka kwa madam ambaye amepitia mambo mengi makubwa, na lengo letu ni kuleta stori yake mbele ya macho yako na masikio yako. Mazuri tuyachukue, yaliyo mabaya tuachane nayo, tujifunze pia na tujue dunia ikoje upande wa pili. Kabla ya kumpa nafasi ya kusikia kutoka kwake, niwakumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Madam, habari?
Salama.
Hongera kwa majukumu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Anna Peter Sai.
Ni mzaliwa wa wapi, mwaka gani, katika familia ya watoto wangapi?
Nimezaliwa mkoa wa Tabora Nzega mwaka 95,
Ukiwa mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi?
wa kwanza kwa mama yangu
Wakati unazaliwa unakuwa ukatambua ya kwamba unaitika kwa jina la nani umesema?
Ana.
Jina la Ana. Ana anaenda shule. Safari yako kimaisha wakati unakuwa nyumbani ilikuwaje? Maisha yote uliyopitia mpaka leo hii tunazungumza hapa, Ana.
Sana sana nilikulia upande wa mzaa baba yangu. Alionilea ni bibi yangu na babu yangu pamoja na shangazi yangu.
Yaani unapata akili ndo unajikuta huko.
Mama yangu aliolewa na mwanamume mwingine. Nikawa nakaa pale pale tu kwa bibi. Nikienda enda kusalimia kwa mama narudi. Nikaja nikapata marafiki kule kule shule, tukashauriana siku tuje tutoroke, tuondoke twende wapi? Twende Dar.
Hapo upo darasa la ngapi?
Hapo niko darasa la 3, naenda darasa la 4. Tulivyoshauriana hivyo, sawa sawa, kila tunavyopewa za shule tunaweka mambo hayaeleweki. Tukienda tunalima vibarua, muda mwingine shule hatuendi, tunabana mapangoni. Kitoka hapo tunarudi nyumbani, muda wa kurudi nyumbani saa 8 tunarudi nyumbani, tunasonga ugali tunakula. Imeenda enda, siku moja alikuja mgeni pale pale kwa mamangu mkubwa ambaye ni Majengo Nzega. Alikuja mgeni kutoka Dar es Salaam huku, ambaye ni ndugu yangu na mama yake, mamangu mkubwa. Alipofika pale wakapokelewa tu vizuri. Mimi nilivyoingia kwa begi nikakutana na hela, nikachukua 10,000. Nikapanda gari asubuhi, nimevaa nguo zangu za shule, ndani nimevaa nguo za nyumbani. Nilipofika polini nikavua zile nguo za nyumbani, nikaenda nikampitia rafiki yangu.
Yaani ukavua za nyumbani za shule?
Nikavua za shule, tukavaa za nyumbani. Tukaondoka na rafiki yangu hadi Shinyanga. Tukajua basi ile 10,000 itatufikisha hadi wapi? Dar es Salaam. Kumbe ni hela ndogo sana. Tukapanda gari hadi Shinyanga. Tulipofika pale Shinyanga pale stendi, kuna mdada ambaye alikuwa anauza nani vitumbua. Dada tukamuelezea pale, dada akasema haina shida. Mimi bwana sina mwanamume. Twendeni mkakae kwangu.
Tukamuelezeaje?
Tukaambia sisi tumetoroka nyumbani. Lakini huku tumekuja kutafuta kazi za ndani. Hata yoyote. Akasema bwana pale kuna Waarabu, pale msikitini kuna Mwarabu anataka wasichana. Haina shida, yani mlale leo, kesho nitawapeleka. Nikaongee naye. Akasema, tukasema sawa. Kweli tumeenda kwa dada tukalala, akatupikia chakula, tumekula. Usiku tumekaa pale tumepiga story, tumeingia ndani tumelala. Asubuhi mmoja akambeba akampeleka kwa Mwarabu mmoja, na mimi akanipeleka kwa Mwarabu wa msikitini pale pale stendi ambayo nani hapo Shinyanga. Alivyonipeleka pale kwa yule Mwarabu akanikubali. Akasema sawa, haina shida. Mimi nikawa nakaa pale kwa Mwarabu, asubuhi nafanya kazi, ikifika usiku wa saa 4 narudi kwenda kulala kwa yule dada.
Kazi zilikuwa ni?
Kazi ni kupika, kufanya usafi, Kupikia chakula na kuwatengea, ukitoka hapo kutoa vyombo, kuosha, ukimaliza hapo kufuafua nguo zao, unafanya usafi. Ikifika saa 4 unarudi nyumbani kwa dada kule. Saa 12 uko pale. Saa 4 unarudi tena paka pale. Sasa yule mama Mwarabu akasema mimi kwa sasa hivi nahamia Dar es Salaam. Ngoja mimi nitakufaunisha nikupeleke wapi kwa ndugu yangu ambaye yuko wapi, ipo Kigoma Kasulu. Kweli akaongea na ndugu yake, alikuwa ni mjamzito. Akasema kweli nataka msichana mniletee tu kama anafanya kazi vizuri. Kweli wakaniani kwenye basi wakanipeleka nikaondoka hadi Kigoma. Nilipofika pale Kigoma hapo Kasulu nikapokelewa na huyo ambaye dada mama mjamzito. Alivyonipokea, kwa kusema kweli mimi mazingira ya kule sikuyapenda.
Kwa nini?
Yaani tofauti ambao nilipotoka na Shinyanga au Nzega. Kule yani vyakula vya kule, chakula saa ndio sikatani, vyakula ni vile vile kinapikwa, lakini mboga zote wanaweka mawese. Sasa mimi na mawese tofauti.
Kwa nini?
Siyawezi tu mawese. Nikaona isiwe tabu. Kuna siku ndio hiyo hiyo siku nimekaa kama wiki inayofuata akaja mgeni kutoka Dar es Salaam na ambaye ndugu yake huyu Mwarabu. Alivyokuja pale kufika, ilivyofika mida kama ya jioni hivi, wakawa wamekaa kibarazani, mvua inanyesha. Wakristo wanapita kwenda kuzika msiba. Chumba kile nilichopewa mimi nilale na yule dada mgeni. Sasa nafanya usafi ndani na kunja nguo, naangalia hivi, nakutana na hela.
Shingapi?
Kibunda tu kimefungwa kuna karatasi. Mimi ndo kubeba zile hela kuondoka, kuungana na ule msiba. Sijui napoelekea, sijui naenda wapi. Tukaondoka, nikapanda vile VIC. Nikajua watanikamata wenyewe. Wakajua bado niko ndani, sijajua huko nyuma ilikuwaje. Nilivyotoka pale mwenyewe nikaenda nikaomba sehemu nikalala. Nimelala kama siku mbili, nikaja wakanikatia tiketi ya kutoka Kigoma mpaka kuja Dar 60,000.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2008. Nilivyokatiwa tiketi mimi nimetoka hadi huko Dar es Salaam. Kufika huko Dar es Salaam sina sehemu ya kufikia. Nimefika pale Ubungo nimeshuka vizuri tu. Nauliza watu, jamani hapa sehemu gani naelekea wapi? Wengine wananiambia twende hivi, twende hivi. Nikapanda gari moja kwa moja hadi Manzese. Moja kushuka darajani hapo. Kushuka pale darajani imefika giza giza na wakuta watu wamekaa. Naona watu wametandika tandika pale nguo wanalala. Na mimi nikachukua nguo yangu nikamwambia kifurushi changu, kifuko hivi, vifuko vyeusi hivi kabla hata Magufuli bado hajavifungia. Nikachukua nguo yangu mwenyewe hapo tenge changu nikatandika na mimi nikalala. Asubuhi ilipofika nikaanza kuzunguka zunguka mitaani hivi na hivi.
Hapo hela bado unayo?
Hapo bado hela ninayo.
Na ulikuwa umehesabu ni ilikuwa kiasi gani au kuhesabu?
Ilikuwa kama 30,000 Iliyobakia.
Iliyobaki yani.
Sasa nikaona hii hela natumia asubuhi, natumia mchana, natumia jioni. Hela inazidi kuisha. Akapita mdada mmoja. Nikamwambia dada samahani. Shikamoo marahaba. Dada mimi siwezi kupata kazi. Akanambia kazi? Hapa una ndugu? Nikamwambia mimi sina ndugu. Sasa utakuja hapa Dar es Salaam hata bila namba za ndugu yako au bila ndugu? Hapa Dar es Salaam mtu asiyekuwa na ndugu, sisi hatuwezi tukampokea, hatuwezi tukajua ndani kama ukitufia ndani, ukitufanyia hivi, hatuelewi. Sengine ukituibia. Ila mimi kuna mamangu ambaye anataka nini? Anataka mfanya kazi. Ipo Kariakoo, lakini anakaa maeneo ya Wilisi hapo mtaa Stikona. Nikamwambia basi ina shida, ongea nayo mama, kama ikishindikana tuende hadi kituo cha polisi. Kwa hiyo tulivyotoka pale na ule mdada akauliza umekula? Nikamwambia bado sijala. Hapo na hela yangu 30,000 nimeifunga kuna upindo wa kanga. Akanichukulia chai nikanywa, akatoka hapo akanilipia 200. Ingia mle kaoge, nikaoga, nikabadilisha nguo zangu, nikashika kuna mfuko, tukaondoka na ule dada hadi kwa mama yake mdogo. Kufika pale, mama mdogo, msichana huyu nimekota siku nataka msichana kusaidia saidia kazi, huyu hapa. Hasa unaokota okota tu wasichana unaita hapa. Wasichana wengine si unajua weze, unajua hapa tumeibiwa mara ngapi? Mara kibao. Basi mama kwanza tumwangalie kwanza hata siku mbili tatu tuangalie tabia yake. Kweli sio tena kukaa kwa watu. Mimi kweli najirekebisha tabia, nikasema hapa tena nikisema hapa ni dokoe. Kudokoa dokoa inakuwa sio vizuri tena, mwanzo wa shukrani kufanya nini? Kuuliwa, kufa, kuyaacha maisha. Nikakaa nikatulia kwa huyo mama. Kanafanya kazi dakika za mwishoni akanitoa Kariakoo akanileta huku Stikona kwa wanaye. Sasa yule baba ambaye wa ule mama ambaye baba wa watoto ambaye alionipeleka kwa mama yake mdogo. Yaani mama yake kashafariki. Baba akirudi usiku kazini kashalewa. Unamfungulia geti, unaingia ndani unamwekea pale chakula anakula.
Muda mwingine baba anaanza kushika, anakwambia njoo, ingia chumbani kwangu. Sasa mimi naomba baba, mimi kwa chumbani siwezi kuingia, mimi ambao sijai kufanya. Siku ya siku, mwisho wa siku baba akisafiri, anaacha pale hela anaachia naye. Mwanae yule wa kiume mkubwa naye ananitaka. Ukipika chakula anakitia kidole kuna nini, kuna hotpot. Ugali mbichi huu. Sida nini umekaa kunaongea na watu. Hao wanakufundisha nini? Bahati nzuri pale watu ambao nilikuwa naongea nao majirani ambao tulikuwa tunapiga piga nao story. Kuna mkaka mwenyewe kwa akipita pale amenielewa. Mimi nilikuwa sijui, ndo mwisho wa siku kaja kaniita, njoo kwangu tuongee. Nikaenda kwake nimeongea. Hapo nimeshamaliza kupika mida ya jioni, naenda kwa kaka sasa nenda nikaongee naye. Tumeenda tumeongea vizuri. Mwisho wa siku haya tufanye tumefanya. Sikujua kama kaniachia mimba. Nikarudi pale pale kazini kwangu jioni saa 2 ile. Yule mtoto wa bosi akaanza kunifokea. Wewe tushakwambia hapa hamna kutoka, hamna kwenda sehemu aina yote. Nikamwambia kazi nimeshamaliza. Kwa hiyo hata nje nisipige story na majirani zangu. Hao ndio wanakupotosha tusibishe mpaka hata kazi uache. Nikamwambia sawa, haina shida, nimeshakuelewa. Nikaachana nao nikaa nimekaa. Nika kama wiki najiona hali ya hewa kwa mabadiliko yangu ya mwili wangu siyaoni. Natapika siku tapika kila chakula sikielewi. Nikaenda kupima. Nilivyonunua kipimo nikaja nikapimwa na yule dada yangu, nikaonekana na mimba. Yule mtoto wa bosi akaanza kukasirika, hapa kazi hamna, sina nini, tumpeni hela yake aondoke. Kweli akapigiwa simu baba yake shilingi ngapi? 30,000 ya mwezi mmoja. Wakachukua 30,000 yangu wakanipa. Walivyonipa nikawa sina sehemu ya kwenda kukaa. Wale wale majirani ambao nilikuwa naongea nao wakanichukua nikawa nakaa nao. Yule kaka sasa ndo akanatoka kule, anakuja pale ananiletea matumizi hivyo hivyo. Anaondoka. Nikaja nikajifungua mwanangu 2010 hiyo. Nikaja nikaondoka zetu nyumbani Nzega. Nilivyorudi Nzega kule nimekaa nimeona hali ngumu ya maisha, nikarudi huku. Kurudi huku nimerudi huku na mwanangu ana miaka 3. Nilivyorudi sasa huku nilikuja kumpata huyu mwanamume
Yupi?
ambaye nakaa naye sasa hivi. Ambaye alikutana na mwanangu na miaka 3. Kwa kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kanisaidia. Kanilea mwanangu mpaka kafikisha miaka 10 na ngapi, 14. Babake akaja akamchukua. Sasa yule baba ambaye nakaa naye sasa hivi asikukuta umesimama na mtu anakufundisha umalaya. Asikuta unaongea na mtu anakufundisha umalaya. Mkijibishana tu ndani kidogo mwenzio anakupiga. Sasa kama huu mwaka ulioisha huu hapa mwaka jana hapa. Katoka kunikata yani panga nani kisu cha kichwa. Alama hii hapa. Katoka kunikata kisu cha kichwa. Nachoshukuru nini tu kuishi na watu vizuri, kucheka na watu vizuri. Unaomba sikute mkuu.
Yaani ilikuwaje mpaka akakukata kisu cha kichwa?
Baada ya kugombana mimi na yeye, mimi nikaona kila siku maisha kugombana kila siku ni nini? Mnapogombana ndani ya nyumba, mwenzio akitoka hapo anatoka nje anatangaza, anachukua vitu vyako anatoa nje. Nikaona isiyo tatizo, isiyo shida. Mimi mwenyewe si mchakalikaji, sinajua kutafuta. Kwani shida ni nini? 200 200 hizi mia ngapi hazinipigi chenga? Ngoja na mimi nikatafute chumba changu. Kwa nikatoka hapo nikaja hapa nikatafuta chumba, nikapewa chumba hichi hapo, nikawa nalipia kwa kila siku nalipa. Kahamisha vitu vyangu ambavyo alikuwa ametoa nje, nikabeba vitu nikaleta huku. Akaja akaomba msamaha, rudisha vitu bwana, mke wangu yaishe, rudi nyumbani, mimi nishakuzoea. Nikamwambia mimi vitu kurudisha nitarudisha, lakini sio rudisha kurupu kurupu, wewe nishakuzoea. Kawaida mara kwanza tunagombana tunapigana. Ukinikuta naongea na mtu ananifundisha umalaya. Ina maana mimi nisiongee na watu. Hao wanaumwa ndio wanaonisaidia. Leo umenikuta na huyu hapa naongea naye unaniambia bwana wangu. Unatoka hapo unanipiga unatoa vitu nje na kuaje? Mimi chumba nitarudisha. Akasema sawa haina shida. Kurudisha katika kurudisha chumba hiki nikapanga nirudishe chumba. Lakini watu wakaniambia usirudishe chumba, usiwe mjinga. Wewe kila siku unapenda kudhalilika. Mtoto tu kama hapo kipindi kile anakuzalisha mbele ya mwanao, anakupiga mbele ya mwanao, anakutoa nje uchi. Mbele ya mtoto, na mtoto kama vile kashakuwa mkubwa. Mpaka mtoto mwenyewe kaamua kuondoka kaenda kwa babake kukaa Chanika. Unamaanisha nini? Tena sasa hivi urudishe chumba. Sio kweli usirudishe chumba. Sasa hapa majuzi kati kanikuta mwenyewe kanikuta na mtu ndani. Leo kunikuta na mtu ndani kanitoa vizuri. Njoo kwangu na shida na wewe. Baada ya kwenda kwake kufika kule kwake, oh, wewe nimekwambia urudishe chumba unakaa unaingiza wanaume tu humo ndani. Nikamwambia mimi sio wanaume, yule nilikuwa naongea naye tu. Na unapofika pale kwangu unataka kwanza unauliza huyu unaweka uloka naye pale ni nani? Unakuta wengine ni mashemeji zangu kwa marafiki zangu, napiga nao story au wanakuja kuniuliza bwana mdogo wako huko hajaja. Sasa yeye anatumia hasira. Akifika pale mabwana zako.
Njoo nyumbani. Ukienda kule nyumbani kipigo cha kona macho, muda mwingine anakuvimbisha macho, anatoka hapo kachukua kisu, ile nageuka hivi nilikuwa nimetoka kusuka nywele. Ndio kakata. Mimi nikajua kakata nywele. Kumbe kakata nani? Sehemu hii ya kichwa yote. Damu zikaanza kumwagika. Mimi nikachukua tu swala la kawaida. Hospitali sitakwenda, nataka kidogo kidonge cha TB nitapona. Asala kuja kuniangalia wale. Mpaka inafika jioni ndo nguvu zinazidi kuniisha. Ndo ndugu zangu hapa kucheka nao vizuri, kunichukua, kunibeba, kunipeleka hospitali. Kwenda kutundikwa drips za maji, kushonwa nyuzi ya ndani na nje. Kutoka hapo ndo kwenda kuripoti polisi. Ndo kukili akasema kuanzia leo sitorudia tena. Yeye kusema kwenye kusitorudia tena sio kweli. Bado namuona bado yuko vile vile. Hasira si hasira. Kwanza akikupigia simu, kwa nini yani hata kama ukichelewa kupokea matusi. Haikuta umekaa na mtu hapo nje bwana wako. Ukienda nyumbani kelele, ugomvi. Ndo tatizo ndo hilo tu.
Ilikuwaje mpaka siku ambayo anakupiga na kukudhalilisha na kukutoa nje bila nguo?
Siku hiyo alikuwa anizalisha mpaka kunipiga kutoa nje. Mimi nilikuwa nimechoka kusema kweli, aliniomba nyumba. Nikamwambia nimechoka, afu kwa sasa hivi siona bado mtoto yuko macho. Subiri tutapoamka hata asubuhi, hata saa 11, hata saa 10, saa 10 hivi nitakupa. Akawa haelewi. Mimi nikikwambia unipe unafanya kuninyima. Ila ukienda kwa ukitoka huko nje unakuwa mzima. Ukiingia ndani kwangu unafanya mgonjwa. Ndio kipigo kilichoanzia hapo, tukajibishana kauli mbovu, kujibishana kauli ndio kwanza kupigana, kupigana, kupigana. Mimi sio tena mwanamke nguvu ana. Kalizidi nguvu. Akaanza kupiga kama vile anakukaba, akutia mabao ya uso, na mtu akuharibue.
Wakati huo mtoto ana umri gani?
Hapo mwanangu ana miaka 8.
Akawa anataka unyumba mbele ya mtoto wako akiwa na miaka 8.
Si nakwambia mtoto kalala. Ukimwambia mtoto, anavyokuambia mtoto kalala, haya. Tugeukie huko pembeni. Mtoto kalala kwake na sisi tupo kwetu, tugeukie pembeni. Naambia mimi muda mwingine nimechoka bwana, sijisikii. Sikilizia hata baadaye hata saa 10 au hata saa 11, hata muda mwingine mtoto anapojiandaa kwenda shule. Akishaondoka shule bwana mimi nakupa afu naenda kazini. Ah, basi sawa, usijali. Inapita hivyo kimya, siku ndo likimtibuka, mnadundana humo ndani. Nishakwambia mwanamke wewe mlevi, sitaki kunywa pombe, kwa nini unakunywa pombe? Na mimi naambia kama hutaki mimi ninywe pombe, kwa nini unavuta sigara hizi? Kwa nini unavuta sigara kubwa hizi bange unavuta? Mimi naambia pombe nisinywe. Kila mtu na stari yake. Hapa tu cha msingi kama mtu akinywa, mimi nikinywa ukiona nimekunywa pombe nikirudi ndani kimya. Na wewe vuta sigara zako hizo, ona kama nitakusumbua. Tukiamka asubuhi tunaonana.
Na huku kwenye sura huku ni alama za nini hizi?
Huku kuna sura hizi, hizi ni alama za kazini. Hii alama ya rafiki yangu. Nilimkopesha hela aenda wa kike.
Wapi ipi hiyo? Alama ipi?
Alama hii hapa pamoja na hii. Nilimkopesha hela, mwanamume wake alikamatwa, akaniambia nikopeshe hela nikamnunulie chakula. Kesho asubuhi nitakupa nikisha force. Kweli nimetoka hapo nikamkopesha hela shilingi 2000 ndio alifanya kunitoa hii alama usoni. Akaenda akanunua chakula kupeleka kituo cha polisi pale Tandale, ampelekee bwana wake. Kampelekea chakula vizuri asubuhi, mwenyewe nimeamka sielewi. Naambia ndugu yangu ile hela naomba nigee. Nataka niongezee mchana nifanye nini? Nikanunue mboga nipike. Sio watu wanaenda makazini afu na watu wanarudi mashule. Akanambia subiri nakuja, kashalewa hapo. Subiri nakuja, alivyoingia ndani kaenda kutoka na kisu. Hiki ni kisu. Kuna alama hii hapa na hii hapa na kuna nyingine iko sehemu ya ziwa huko.
Alivyokuja ikawaje sasa wakati umemuomba hela vizuri tu kistaarabu, yes, kaja na kisu, ilikuwaje alipokuja?
Ndio akaja na kisu. Akaja na kisu akaanza kutukana matusi pale.
Eh?
Alikuja na alivyoingia ndani akaniambia subiri, maana kwa majirani. Subiri nakuja. Ile alivyoingia ndani kaenda kutoka na kisu. Kaanza kutukana matusi. Wewe unanidai mimi hela gani? Matusi yale ya nguoni. Na mimi tukaanza kujibishana, nikamwambia sasa wewe mimi jana mimi nimekupa hela yangu. Umeniambia unaenda kumnunulia chakula bwana wako. Alafu sasa hivi unaniambia mimi hela huna ya kunipa. Mimi ina maana wanavyorudi shule mchana watoto wangu wanakula nini? Au siku ile bwana mkubwa akaniachia hela kula. Jioni nakuja kumlisha nini? Nige 2000 yangu hapa niongezee nikanunue vitu vya mahitaji nipike. Subiri nikuoneshe pumbafu kuja nijua. Kaingia ndani katoka na kisu. Kile kisu kataka kunichoma nacho tumboni. Sasa mimi baada ya kukikwepa hivi ndio kaja kikapita hapa. Kingine kikapita kuna mbavu hapo kuna pembeni ya ziwa. Alivyotoka pale tukampeleka polisi.
Katoka hapo kalipa, kanilipa na mimi gharama zangu na mashono hapa nikaenda kaushono. Kaniuguza uguza pale kama wiki. Tumekaa kaa kidogo anaanza kusema haoni.
Haoni? Sijaelewa.
Yaani baada ya kunilipa mimi gharama zangu, alivyotoka pale, alivyomaliza kuniuguza baada ya kuona nimeshapona. Tumekaa kama wiki mbili, wiki tatu, inaenda wiki tatu. Kama tu masiara anasema tu jamani mwenzenu, mbona mbele sioni vizuri? Hauoni vizuri? Hauoni vizuri kivipi? Yaani hata mtu akipita hapa mbele simuoni vizuri, tunasikia tu kama tu mtu tu anapita kama tu nani. Hata ukimwambia hizi ngapi anakwambia sielewi. Sioni. Sisi tukajua anatuetia. Ndio kutoka hapo ndugu zake ndio kuja kumchukua kumpeleka huko. Kwenda kunani, kwenda kutibiwa mpaka leo hajarudi. Sasa sijajua kama ni mzima au sio mzima.
Aliondoka kwa muda gani?
Kaondoka si mwaka 2020 ile.
Hali hiyo ya kutokuona ambayo alikuwa anasema haoni, ikiwa ni wiki moja tu baada ya wewe kukuchoma kisu na kumaliza kukuhudumia, pengine unafikiri na ilihusiana na nini pengine?
Ndio sijajua sasa hapo. Maana kwa mtu mwingine anaweza kahisi labda yule dada alomponyesha, alopona ndio kamfanyia mwenzake hivyo. Lakini sijajua sasa, unajua tena yule dada mwenyewe kwa anagombana kila mtu. Kila mtu lazima agombane naye, ajifanyie ndo mbabe. Mara kampasua huyu, mara kampasua huyu. Akaambiwa damu za watu hizo. Damu zingine haziendi bure. Hamna lolote, sina nini. Mmeshaniloga sina nini, wanganyia wachawi wakubwa. Kaambia ishara Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Kwa hiyo hakuomba msamaha pengine kwako wewe?
Mimi nishamsamehe. Yaani siku ile kwanza nilivyochoma ndio nilipopelekwa hospitali. Watu walishauri mpeleke polisi, na hata polisi kwenyewe sikutaka kumpeleka. Hii nini? Vishawishi vya watu. Usiwe mjinga wewe. Kweli ni kama watu kumpeleka polisi. Lakini mimi nikamwambia mimi mwanzo nisikiza nikwambie Pendo. Mimi nishakusamehe. Nishakusamehe mara yani 7 mara 70. Akasema sawa. Nitapata kumsamehe. Ndio hivyo. Akaja mwanamume wake, kaja kumbeba, kaondoka naye. Mpaka leo sijamuona kurudi naye.
Mwanaume wake alirudi au hakurudi? Mwanaume wake aliyembeba akaondoka naye alirudi au hakurudi?
Akurudi naye mpaka leo, na leo mpaka leo tujawaona.
Wote wawili. Huenda pengine wamebadilisha maisha na mazingira.
Ndio sijajua. Maana alisema aenda kumtibia kwanza. Naenda kwanza kumtibia apone, atarudi. Tukasema haya. Alikuja kutuaga pale kwa Mtenga. Tukamwambia haya.
Sawa. Kwa yote uliyopitia mpaka hivi sasa, na hii alama nyingine ambayo ipo hapa hivi
Hii alama hii. Changamoto zetu hizi za kibiashara.
ilikuwaje naye?
Hii ni kwa nimelewa. Huyu mkaka alinipa hela akataka tuende tukafanye nani tendo la ngono. Sasa baada ya kumkatalia akaniambia namba nirudishie hela yangu. Nikamwambiaje, nikamjibu hivi, mali inapoingia kwa mteja hairudishi chenchi. Ndio kutoka pale yule kaka akaninyanyua. Baada ya kunyanyua sasa marafiki zangu waje wanitetee. Akanikimbiza sasa kunibwaga chini. Sasa mimi nimesimama akanipiga kichwa na nikaenda kuchanika hapo.
Sawa na
Hapa ndo maisha ya changamoto za kupigwa pigwa.
sawa. Ilikuwaje mpaka ukajikuta kwenye biashara ya udada poa?
Kutokana na maisha magumu sana. Afu na vile vile mateso. Unajua mateso unapokaa kwa mwanamume, hata kama ukisema ni ukae chini utulie. Yaani mwenzako anakuona kama si, anakuona kama si vipi, si anakuona kama vile mavi, si kama vile takataka. Na ndio maana mwenyewe nikaamua kufanya hivi, na kutokana nini kipigo ambacho kwa nipiga na kuninyanyasa. Nikipiga mahesabu na mtoto na familia. Sasa ndio sijazaa naye. Na mtoto na familia. Kwa nini mtu anifanyie hivi? Na mimi ndio maana nikaamua kujiingiza katika maisha haya. Na sio kama nimependa, sijapenda.
Matukio gani makubwa umewahi kukutana nayo na hautamani kabisa yamkute mtu mwingine kwenye mambo hayo?
Matukio yako mengi, changamoto ziko nyingi. Kuna mwanamume anakuchukua vizuri, aenda anakutumia kule, dakika za mwishoni hela hakupi. Muda mwingine anakuchukua vizuri mwanamume, anakutumia hela hiyo anakunyang'anya. Sasa usikute kama hivi Mtu kama ukiona chumba chako hivi ndio kidogo tafadhali. Mtu kidogo anakuwa anakutetea, hata kama kuna watu wa nje wanakuwa wanatetea. Lakini kama ndio hamna msaada, unabaki unapata taabu. Unakuta saa ingine anaweza akakuingia hata kinyume na maumbile, akakufanya anavyojua mwenyewe, anatoka hapo anaondoka. Changamoto tu nyingi za dunia zipo tunazopitia.
Sawa. Kwa wanaokutazama sasa hivi, umesema una mume tayari
Na mwanamume.
ambaye sio mume, ni mwanamume.
Ni mume. Ni mume.
Sawa. Una mtoto naye?
Sina mtoto naye, bado sijazaa naye.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Na mtoto tu mmoja.
Yule yule wa kwanza kule.
Yule yule wa kwanza.
Vishawishi vile vya baba anakutaka hapa, mbona kama umeturusha. Baba anakutaka mwenyewe, akiondoka mtoto anakutaka. Ilikuwaje kwa upande wako?
Yaani
Umezungumza kwamba kwenye nyumba uliopelekwa kufanya kazi kama dada wa kazi, baba alikuwa anakutaka kimwili, lakini pia anapoondoka mtoto wake naye akawa anakutaka.
kwa kusema kweli,
Ni ugumu gani uliupitia wakati huo?
bahati nzuri sema yule baba nilikuwa nachopenda tu kitu kimoja, ndio alikuwa ananitaka, alikuwa na pombe zake. Yaani alikuwa ananitaka yani akiwa kalewa. Lakini yule mwanae alikuwa ni yuko serious. Azikuta hata asikuta anaongea hata na mtu inakuwa kosa. Hata kama umepika chakula umeweka mezani, ataenda hata kukiingiza ni vidole tu, akwambia umekipika kibichi. Au kitachukua kitaenda kumwaga kwa nani kwa dustbin, anakuambia rudie tena upya. Yaani mtu akuone.
Ukipika ukiwa pale akuone tu ndo anafurahi.
Akuone. Usiku muda mwingine unaweza kulala ndani umefunga mlango. Unashangaa mlango nimefunga na kitasa, lakini ukija kuamka unakuta mlango uko wazi umefunguliwa.
Sasa umefunguliwaje wakati ulifunga na kitasa?
Ndio nashinda kuelewa. Alafu unakuta au saa nyingine unakuta kabisa ndani umefunga mlango, mnajikuta ndani mmelala watu wawili. Sasa juzi huyu kaka kaingiaje humu ndani? Sijajua. Sijajua tena funguo za kitasa zinakuwa ziko tatu. Labda saa nyingine alichukua moja.
Wewe ulipokuwa unafunga ulikuwa hauachi funguo mlangoni.
Funguo nilikuwa natoa naweka juu ya nani, juu ya mlango. Natoa.
Haya, unasema wakati mwingine unalala mnajikuta mpo wawili.
Yule tumelala wawili.
Ukijikuta wawili unakuta pembeni yako ni nani yupo pale?
Namkuta huyo mtoto muone nyumba.
Mazingira yenu yanakuwaje hivyo mlivyokuwa mmelala?
Yeye kavaa tu pensi, mimi nimevaa gauni langu pale na chupi yangu. Sasa sijajua sasa kama usiku kanifanya hajanifanya sielewi.
Sasa kwani wewe hujui nguo zako zilivyokuwa na mazingira yako?
Najua
Au yeye anakuja tu analala tu pembeni yako ana enjoy?
ndio sijajua sababu sasa kwa kuja pembeni yangu na enjoy. Dakika za mwishoni ndo kama hivyo. Kaja nikafukuzwa kazi.
Ulichukua hatua gani? Unasema ulimwambia babake?
Nilichukua hatua ya kumwambia hadi baba yake. Baada ya kumwambia baba yake akakataa.
Nani akakataa?
Akakataa yeye alivyoitwa na baba yake. Alivyokataa akasema haina tabu. Na mimi nilivyoendelea na kazi pale, nikaona maziwa yanazidi sana, mara nishikeshike maziwa, mara nishike matako, nikianza kuinama kupiga deki. Nikaona isiwe tatizo. Kwani kazi ya nini? Si bora tu niache kazi. Ndio kuacha kazi. Kampigia simu baba yake, ila nikaenda kukabidhiwa mbele ya baba yake pale 30,000, ndio kukaa pale kwa majirani.
Na yeye lengo lake hasa lilikuwa ni nini kwa ulivyomuona wakati huo?
Sikujua sasa lengo lake lilikuwa sasa nini, na mimi sijui tena kipindi kile bado niko msichana msichana na akili za kitoto tofauti na sasa hivi.
Au pengine alikuwa anataka akuoe?
Ndio sijajua.
Sawa, umewahi kukutana naye?
Bado sijakutana naye.
Tangu umeondoka nyumbani umesema uliondoka 2008, 2010 ukarudi ukiwa na mtoto. Baada ya hapo ukakaa Tabora kule, ukarudi 2013, mtoto wako akiwa na miaka 3.
Mwanangu nimemzaa 2013, 2010 nikaondoka Mwanza, nikaondoka Tabora.
Yes.
Nilivyoondoka Tabora, mwanangu alivyofikisha miaka 3 nikarudi huko.
Yes, 2013. Tangu umerudi 2013, umewahi kurudi tena kwenu?
Sijawahi kurudi tena kwetu.
Kwa nini?
Sina nauli hapo kwenye nilipo, nina shida sana hata na namba za ndugu zangu za simu.
Ndugu zako wanaitwa kina nani pengine kama wanatazama?
Ndugu yangu, baba yangu mkubwa anaitwa
Emmanuel nani?
Emmanuel Sai. Shangazi yangu ni mfanyakazi wa Nzega pale. Anafanya kazi maabara, anaitwa Joyce.
Yes, nani?
Joyce Sai.
Maabara inaitwaje?
Ukishafika pale nani Nzega, kama unaenda nani hospitali kubwa ya wilaya.
Ya Nzega.
Sawa. Na mtoto wako huyu mwingine huyu mtoto wako wa kwanza ambaye unadai ndio huyo huyo mmoja ndio yupo kwa babake Chanika.
Mtoto wangu wa kwanza yupo kwa baba yake Chanika.
Una mawasiliano naye lakini mnawasiliana vizuri, unamtembelea, unamuona?
Hapana, sina mawasiliano naye. Tangia alivyoondoka sina mawasiliano naye vizuri. Leo hapo ndio nilikuwa nataka niende kwa bibi yake pale. Maana juzi dada yangu mkubwa alikuja wa hiari. Kanisema sana. Akaniambia unafanya sio vizuri, kwa nini uende kumwangalia hata mtoto? Nikamwambia mtoto mwenyewe mimi namba sina. Akaniambia kama namba hauna, kwa nini usiende hata kwa bibi yake ukachukue namba pale uwe unawasiliana nao. Hata ukiwasiliana nao tutakiwa unawatumia 2000 3000 mtu nani kidogo kule roho inalizika. Nikamwambia sawa nitaenda.
Haya, neno moja la mwisho kwa watu ambao wanaishi na madada wa kazi, wa kiume kwa wa kike, wakubwa kwa wadogo, kina baba na vijana katika nyumba zao, na hao madada wa kazi pia, una lipi la kuwaambia juu ya kile ambacho umekipitia wewe mwenyewe binafsi katika maisha yako? Hizi changamoto umezikuta Dar es Salaam peke yake au hata kule ulipopitia Shinyanga na Kigoma?
Mimi niko Dar es Salaam tu.
Sawa, neno moja kwa madada wanaofanya kazi za ndani na mabosi zao.
Ninachowaambia tu wawe makini na mabosi. Maana kwa mabosi wengine wema, kwa mabosi wengine walaghai. Atakulaghai pale, mwisho wa siku anakuja kukuharibia kazi au anakupa malazi.
Sawa, nikushukuru sana, na kama kuna mtu yeyote ameguswa na kisa chako anahitaji kukusapoti kwa staili yoyote ile, unapatikana kwa mawasiliano gani?
Ni 06 90 58 56 29.
Jina, mtu akitaka kutuma chochote?
Jina inatokea Hidaya.
Hidaya nani?
Sasa ndio kwa mwisho sijaelewa.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana mwanafamilia wa Tiki TV ambaye tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi hapa tunapoelekea kutamatisha. Mazuri tu ya bebe, mabaya tu ya bwage. Sina la ziada, niwakumbushe tu kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi. Katika maisha hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele. Tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Bye.